Kujenga miundombinu na mfumo wa kuwezesha uuzaji wa mazao ya kilimo nje ya nchi yetu, pamoja na upatikanaji wa mikopo yenye riba nafuu. Tutaongeza pia eneo la kilimo cha umwagiliaji kutoka hekta 561,383 hadi hekta 1,200,000. Na hii ni ifikapo mwaka 2025 ili kupunguza kilimo cha kutegemea mvua. Tutakamilisha ujenzi wa skimu za umwagiliaji zilizopo na kuhakikisha zinafanya kazi kwa tija. Lakini hapa napo tunakwenda kuwafanya wakulima katika skimu za kumwagilia wachangie mfuko wa umwagiliaji maji. Kwa sababu serikali inatengeneza skimu za umwagiliaji maji, wakulima wanatumia skimu zile kulima kibiashara, lakini hawachangi kitu kwenye mfuko wa umwagiliaji. Kwa hiyo tunakwenda kufanya mabadiliko hayo. Vile vile tutaendeleza ujenzi wa vihenge na maghala maeneo mbalimbali nchini ili kuondoa tatizo la upotevu wa mazao baada ya kuvunwa. Kuhusu ufugaji, kama nilivyowahi kusema, tunalenga kuachana na uchungaji wa kuhamahama, na kama alivyosema Rais mstaafu Kikwete kwamba uchungaji huu hauna tija, ng'ombe hanenepi na mchungaji hanenepi. Sasa katika kutimiza azma hii, tutaelekeza nguvu kubwa katika kuhamasisha ufugaji wa kisasa. Tutajielekeza kwenye uzalishaji kwa njia ya uhamilishaji kwa lengo la kubadili kosaafu. Ndugu zangu, hichi ni Kiswahili kipya. Kosaafu ni breed, ni sifa ya ng'ombe, kosaafu. Kwa hiyo tutabadilisha kosaafu ya mifugo yetu ili kuwawezesha wafugaji kuwa na mifugo michache yenye sifa za uzalishaji mkubwa, uwe wanyama au maziwa, na kuongeza tija. Tutaongeza vivutio vya kuzalisha mbegu bora na pia kuongeza uzalishaji wa chakula cha mifugo viwandani kutoka tani 900,000 hadi tani milioni 8 kama ilivyoelekezwa kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Vile vile tunakusudia kuongeza maeneo ya ufugaji kutoka hekta 2,788,901 za sasa hadi hekta milioni 6. Lengo ni kupunguza tabia ya sasa ya wafugaji kuhamahama ambayo inasababisha uharibifu mkubwa wa mazingira pamoja na kuzusha migogoro kati yao na wakulima. Kwa upande wa uvuvi, tutaimarisha usimamizi wa uvuvi wa Bahari Kuu ili taifa letu linufaike na rasilimali zake. Na katika hilo tumepanga kununua meli 8 za uvuvi kwa kushirikiana na shirika la IFAD ili zishiriki katika uvuvi wa Bahari Kuu, ambapo meli 4 zitafanya kazi upande wa Zanzibar na meli 4 upande wa Tanzania bara. Aidha, tunakusudia kujenga bandari kwa ajili ya meli zitakazofanya uvuvi katika maeneo ya ukanda wa Bahari Kuu ya Tanzania. Tunajipanga kuanza utengaji wa vizimba vya kuvua samaki ndani ya bahari, utoaji wa vibali vya uvuvi katika Bahari Kuu na uwekezaji katika zana bora za kuvulia pamoja na uanzishaji wa viwanda vya uchakataji wa samaki na mazao mengine ya majini. Sambamba na hayo, tunakusudia kuendelea kuimarisha Benki ya Maendeleo ya Kilimo ili kuiwezesha kutoa mikopo yenye riba nafuu kwa wakulima, wafugaji na wavuvi. Zaidi ya hapo, tunakusudia kuliangalia kwa karibu zaidi suala la bima ya kilimo na kuliwekea misingi imara. Mheshimiwa Spika, ili kukuza sekta ya kilimo, hatuna budi pia kuifungamanisha sekta ya kilimo na sekta ya viwanda. Kama nilivyosema awali kwamba kilimo kinachangia kwa kiasi kikubwa malighafi viwandani.
Aidha, viwanda navyo vinawahakikishia wakulima soko kwa mazao yao. Kwa bahati nzuri, kwenye miaka 5 iliyopita tuliweza kuhamasisha ujenzi wa viwanda vingi nchini, kati yao vikiwemo vya kusindika mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi. Hivyo basi, serikali ya awamu ya sita itaendeleza jitihada za kuhamasisha ujenzi wa viwanda hivi nchini, hususan vile vinavyotumia malighafi za ndani. Tunakusudia pia kutenga maeneo ya viwanda kulingana na mazao yanayozalishwa. Aidha, njia nyingine itakayotumika kuongeza kasi ya viwanda ni kutenga na kuendeleza maeneo huru ya biashara. Kipaumbele ni kwenye maeneo ya mipakani au maeneo yenye miundombinu ya usafiri kama reli, bandari na barabara zinazotuunganisha na nchi jirani. Na hapa nataka nitoe ufafanuzi kidogo. Kumekuwa na mjadala mkubwa bungeni na nadhani spika ndio championi wake wa industrial parks. Nataka niwaambie, ili tukuze ajira na uchumi nchini, lazima tuende kwenye industrial parks. Kongano za viwanda ni muhimu. Sasa inategemea kama zitawekwa Bagamoyo, Kizimkazi Zanzibar, wapi, kokote kule, lakini industrial parks ni muhimu sana kwa uchumi wa nchi yetu. Nilikuwa nasema tutaendelea kukuza miundombinu ya usafiri na usafirishaji tukiwa na lengo la kuzitumia vyema fursa za kibiashara kupitia itifaki mbalimbali kama vile itifaki ya Afrika Mashariki, biashara huru Afrika Mashariki, SADC, lakini pia eneo huru la biashara la Afrika na kadhalika. Mheshimiwa Spika, sekta ya madini ambayo kwa sasa imetoa ajira zipatazo milioni 1,500,000 ina nafasi kubwa ya kuchochea ukuaji uchumi nchini. Kwenye miaka 5 iliyopita tumepata mafanikio makubwa kwenye sekta hii. Mchango wake kwenye pato la taifa umeongezeka kutoka asilimia 3.4 mwaka 2015 hadi kufikia asilimia 5.2 mwaka 2019. Mapato yake yaliongezeka kutoka shilingi bilioni 168 mwaka 2015 hadi shilingi bilioni 527 mwaka 2020. Zaidi ya hapo, mwaka 2019 sekta ya madini iliongozwa kwa kuingizia taifa fedha nyingi za kigeni, dola za Marekani bilioni 2.7. Serikali ya awamu ya sita inakusudia kuendeleza mafanikio hayo kwa kusimamia sheria yetu ya madini ya mwaka 2017, kuendeleza kuziba mianya ya utoroshaji wa madini yetu na kuendelea kuangalia kwa umakini mkubwa na kuondoa vikwazo vya uwekezaji katika sekta hii ili kuvutia na kurahisisha mijadala ya serikali kuingia ubia na wachimbaji wakubwa duniani. Tutaendelea pia kuimarisha masoko na minada ya uuzaji madini, kuhamasisha ujenzi wa viwanda vya uchenjuaji, uyeyushaji, usafishaji na utengenezaji wa bidhaa za madini. Mkazo utawekwa kushiriki kikamilifu kwenye shughuli za madini ndani ya nchi lakini pia na nje ya nchi. Hatua hizi naamini zitaifanya sekta ya madini ikuze mchango wake na kufikia 10% ya pato la taifa ifikapo mwaka 2025. Mheshimiwa Spika, sekta nyingine ambayo tutaipa mkazo mkubwa kwenye miaka hii mitano ni utalii. Kama mnavyofahamu, nchi yetu imebarikiwa kuwa na vivutio vingi vya utalii na sekta hii imeajiri takriban watu milioni 4. Kwenye miaka 5 iliyopita mafanikio mengi yamepatikana kwenye sekta ya utalii, ikiwemo kuongeza idadi ya watalii waliotembelea nchini kutoka milioni 1.1 mwaka 2015 hadi watalii milioni 1.500,000 mwaka 2019. Mapato nayo yaliongezeka kutoka dola za Kimarekani bilioni 1.9 mwaka 2015 hadi kufikia Dola za Kimarekani bilioni 2.6 mwaka 2019. Hivyo basi, kwenye miaka mitano hii tunayokwenda nayo, pamoja na uwepo wa janga la corona, tutalenga kuendeleza mafanikio yaliyopatikana kwa kuongeza idadi ya watalii hadi kufikia milioni 5 mwaka 2025 na mapato kutoka dola za Marekani bilioni 2.6 za sasa hadi kufikia dola za Marekani bilioni 6. Hatua ambazo tunakusudia kuzichukua ni pamoja na kupanua wigo wa vivutio vya utalii, ikiwemo kukuza utalii wa mikutano, malikale, fukwe, ambapo tunakusudia kujenga miundombinu ya kuwezesha meli za kitalii kuweza kuzuru nchini kwetu. Tutahamasisha pia wawekezaji kuwekeza kwenye miundombinu ya utalii ikiwemo mahoteli ili kupunguza gharama za malazi. Tunajipanga kusomesha vijana wengi